Na kushauri sana hapo unaponisikiliza, popote ulipo hapo, ukiwa uko hapa Chalinze mjini, unasikia ukiwa Bagamoyo, ukiwa Miono, ukiwa popote, basi nakuomba hebu sogea ufike maeneo ya Chalinze. Lakini ukishafika Chalinze, ulizia maeneo ya Kudiembe. Ukifika Kudiembe hapo msikiti mpya, kuna ofisi yetu inaitwa The Gunda Dua Center, na hapo utakutana na Sheikh Abdallah Gunda. Unaweza ukatupigia simu zinazofuata hapa kabla sijaingia katika jambo la leo. Naona Sheikh Abdallah analisubiria kweli kweli jambo hili la leo. Naona kama anachelewa hivi, lakini inshallah tutakuja kwenye jambo la leo.
Naam.
Nakwambia chukua namba hizi 0789 0789 10 12 18, 0789 10 12 18, 0789 10 12 18. Lakini tuna namba nyingine inasomeka kama 0654 46 80 08, 0654 46 80 08. Mpenzi msikilizaji, unanipigia ni kweli, lakini bado nipo katika kipindi na kuomba uwe na subira kidogo. Ni 0654 46 80 08.
Naam.
Naam, Sheikh Abdallah. Naam.
Naam, uzuri ni kwamba unapompigia Shehe Abdallah Gunda ama mtabibu huyu, mimi nimempa jina la yeye ni tabibu.
Tabibu. Naam.
Kimpigia tabibu huyu Abdallah Gunda kwa sasa hivi kwa lisaa hili hawezi kupokea simu yako, lakini mara baada ya kutoka hapa studio atakutafuta na utamweleza kile ambacho ulikuwa unatamani kumweleza.
Naam. Aha. Naam. Naam. Uko nacho.
Lakini pia nikujuze tu msikilizaji ya kwamba hiki ambacho anakizungumza mtabibu huyu Abdallah Gunda ni jambo ambalo ukilisikia sasa hivi nenda kalifanyie kazi, wala usikae ukalipuuza, kwani ni jambo la msingi na la muhimu. Na watu wanaumwa shehe, watu wanaumwa na watu wana matatizo, hawajui wapi pa kwenda kuyatibia.
Naam. Naam. Watu wanaumwa sana sana. Mazito mazito. Naam.
Sasa wanapotokea matabibu kama hawa kina Abdallah, ni wewe msikilizaji ambaye unatusikiliza sasa hivi kuchangamka kwenda kuhakikisha kwamba unatatua tatizo lako au unamsaidia mtu ambaye anaumwa kwenda kusaidika kwa watabibu kama hawa.
Naam. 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 Naam.
Nikwambie tu pia msikilizaji, naendelea kusisitiza ya kwamba huyu bwana ukifika katika visiwa vya marashi ya karafuu kule Zanzibar, ukitaja tu tabibu Abdallah Gunda basi umempata.
Naam. Naam.
Maarufu, amefanya kazi kubwa kule na ametibu watu wengi na anaendelea kuwatibu watu wengi.
Naam.
Umeona bwana. Kwa hiyo ni wewe tu kuendelea kusikiliza, lakini pia kumtafuta Abdallah. Jana tuliishia kwa mtende, tukaona mafuta yanavyofanya kazi kwenye mtende.
Naam.
Leo twende tukaangaze tunda jingine.
Naam. Naam. Komamanga.
Aha.
Naam. Na hapa mpenzi msikilizaji, naomba unisikilize vizuri.
Naam.
Pamoja na ujio wetu hapa Chalinze na dawa nyingi tofauti tofauti, lakini tumekuja na dawa inaitwa Zaitu Thamania.
Ndio.
Zaitu Thamaniya ni dawa aina ya mafuta ambayo imetokana na miti au mimea aina 8, lakini mimea hii bahati nzuri imetajwa ndani ya Qur'an al-Karim. Yaani kutajwa kwake katika Qur'an imeonyesha utukufu wake na ubora, na ndio maana watu wataalamu wa mambo ya afya, wale watafiti tunasema al-abhath, wale wataalamu wapekuzi wakajiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu katika miti yote hiyo lakini ameitaja miti hii tu.
Ndio.
Na ndio watu wakafanya utafiti wakagundua kwamba kumbe ndani yake kuna siri kubwa sana ndani ya miti hii. Kwa sababu ya siri hizo, kwa kuwa tunazifahamu baadhi yake na zimefanya kazi kubwa, tukaona na wewe tukuletee zawadi hii. Wallah, nakwambia mpenzi msikilizaji, zawadi hii ya Zaitu Thamaniya, unapokwenda katika visiwa vya marashi Zanzibar pamoja na Pemba yake, ni dawa ambayo watu wanaipenda sana na wanaikimbilia kwelikweli, kwa sababu imefanya mambo makubwa, maajabu makubwa sana. Nakumbuka siku moja nililetiwa mgonjwa aliyevimba tumbo hili. Madaktari wa eneo lile la hospitali kubwa ya pale Zanzibar walijaribu walichojaribu, lakini mwisho waliwaambia hebu kaangalieni upande wa pili. Na bahati nzuri madaktari wetu hawa alhamdulillah wanajua kwamba kuna baadhi ya maradhi kila wanavyoyapiga kutokana na zile hadubini zao wanagundua kwamba mbona mtu anaonesha hana maradhi, ili hali kumbe yule mtu bado anaumwa. Wanakuambia hebu angalia basi na upande wa pili, inawezekana labda huko kwenu kuna changamoto.
Alipoletwa ofisini kwetu wakati ule ndio likiwa kule, subhanallah, tumbo limejaa namna hii. Tulipompatia dawa hii ya Zaitu Thamania, ambayo na wewe pia na kuomba ufanye jitihada za maksudi uweze kupata dawa hii, ufike pale maeneo Kudiembe, ukutane na Sheikh Abdallah Gunda akuorodheshe upate dawa yako hii. Wallah utanishukuru sana. Dawa yetu inaitwa Zaitu Thamania. Nilipompaka dawa hii na nikampa anywe dawa hii, subhanallah, ni dakika chache tu alijisikia haja, ikabidi aende huko katika tusema katika toilet zile, maliwatoni.
Ndio. Ama mali watu.
Subhanallah, subhanallah, alitoa kitu kibaya sana.
Ndio.
Yani alitoa mithili ya huyu mjusi anaitwa mjusi kafiri. Warabu wanaita alwazakh, yani mjusi kafiri, huyu mjusi anayetembea katika majumba jumba yetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehusia kwamba yule mjusi yule bwana sio mzuri, ndani yake ana madhara makubwa, na watafiti wakatuambia kwamba kweli amegundulika ana sumu kali sana yule mjusi. Tunamwita mjusi kafiri yule, unamjua? Sheikh Abdallah, unamjua yule mjusi kafiri, yule mjusi anayependa kutembea tembea katika majumba ya Waarabu wanamuita alwazakh.
Naam. Ndio.
Basi yule mzee yule alitoa ile mijusi takriban 7. Subhanallah. Na baada ya hapo ndipo ikawa afya yake imetangamaa. Kumbe kuna watu walimfanyia mambo mabaya sana katika nyumba yake, kuna watu walimharibu katika mwili wake.
Ndio.
Nakwambia utakapopata dawa yetu iitwayo Zaitu Thamania kwa uwezo wake Allah, kwa uwezo wa Allah, sio kwa uwezo wangu mimi hapa Abdallah Gunda, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, unakwenda kupona moja kwa moja kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Ndio.
Lakini dawa hii inakwenda kukufungua wewe mfanya biashara, kukufungua wewe mamangu, dada yangu, ambaye kila unachokifanya hakifanikiwi, biashara zako haziendi, unakwenda kufunguliwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nirudi sasa katika mchanganyo wa dawa yetu hii Zaitu Thamania. Jana tulianza na tende, tulisema ni dawa iliyokusanya miti aina 8. Wa kwanza tukasema ni mtende, wa pili komamanga, wa tatu mzabibu, wa nne mboga, wa tano mkunazi, afwan, wa tano ni khardal, wa sita mkunazi, wa saba ni tin, wa nane ni zaitun.
Ndio.
Mimea hii imetajwa ndani ya Qur'an al-Karim, na inapokuwa imetajwa ndani ya Qur'an al-Karim, kila mmea una aya yake inayohusu kuitaja kwake. Sasa jana nilitaja tende, labda leo ni kwa sababu nataja na komamanga. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna aya moja amekusanya matunda yote mawili hapa ndani ya aya moja, akasema fiha fakihatun wa nakhlun wa rumman. Subhanallah, komamanga katika lugha ya Kiarabu linaitwa rumman. Komamanga inaitwa rumman. Na hili komamanga lina faida kubwa sana. Mmoja katika wataalamu hapa anasema naomba ninukuu, anasema naomba ninukuu. Mmoja katika wataalamu anatuambia kwamba hili komamanga, anasema lahu fawaidun, lina faida sana. Walahu amhiyatun, na lina umuhimu sana alilajia waljamalia. Lina umuhimu wa alilajia, kwanza wa tiba, lakini waljamalia, na katika masala ya urembo. Utakapopata mafuta yake, basi wewe mama ambaye unapaka mafuta ambayo yanakuletea madhara katika ngozi yako, au wewe baba ambaye unapata fungus zinakusumbua, unapata mapelepele, unapata miwasho, hebu ukipata mafuta ya Zaitu Thamani ambayo ndani yake kuna komamanga, basi unakwenda kutengeneza nywele zako vizuri na ngozi yako vizuri, lakini unakwenda kuondosha mikosi yote, nuksi zote, gundu zote kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Na naye hapa daktari mmoja anaitwa Mustafa Ahmed Mustafa Mutawali. Ni mmoja katika mabingwa, na unaona kitabu chake hapa na kinukuu hapa kitabu katika baadhi ya vitabu vya Ahmed Mustafa Mutawali, doktori huyu anatuambia utakapotumia vizuri hii ili komamanga, komamanga kwa maana ya komamanga, basi unakwenda kujitibu maradhi chungu na nzima mengi sana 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 sana.
Ndio.